Haya. Sasa hapo ndio mimi na nilikuwa naendelea nikiongea hivi. Wakenya, hapo tu ndio narudi tu Wakenya. Saa hii mfunguke macho, mtafute mtu mwenye saa hii mtafute mtu mwenye hajai kuwa kwa serikali ya Moi, hajai kuwa kwa serikali ya nani? Ya Kibaki, hajai kuwa kwa serikali ya Uhuru. Mtu kama huyo mwenye anaweza toka from nowhere, mumweke kwa kiti. Lakini mkiweka mtu mwenye amekuwa kwa hiyo serikali, bado ni system ni ile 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 tu. Ni ile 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 tu. Ya watu wakitaka kukuja kukuwanyanyasa nyinyi, wanakimbilianga nje. Wanaenda, wanaonyesha vitu zenye wanafanya huko, mnaona sasa huyu ndio mzuri. Akisharudi, akiingia, anaanza kuwatesa nyinyi. Tulikuwa tunajua Ruto atatutesa hivi. Sasa hii tena mchukue mtu mwenye amefanya kwa serikali ya Moi mpaka akajiita yeye ni mtoto wa Mau Mau, akaingia mpaka State House saa 11, wakapiga marisasi gari ya nani, marisasi karibu nane ya Raila Amolo Odinga. Alafu mniambie akikuwa president tuta survive? Tuta survive? Heri tafuteni mtu mwingine. Mimi sikatai, anaongea ukweli, lakini hiyo ukweli mniambie, mbona hakuwa anaongea akiwa kwa hii government ya Ruto akiwa deputy? Mimi sikatai, mimi mtu wa one term. Lakini mimi one term yangu siwezi nikakubali nikasifu ati mtu juu alitoka kwa serikali, alitoka kwa Ruto kama Rigathi Gachagua. Siwezi. Mimi kama mwananchi mwenye naumia, siwezi nikadanganya hata kidogo. Ati Rigathi Gachagua sasa niseme after William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua aingie juu ndiye anawezana na Ruto. Hakuna. Hao watu tu sisi tunasema Ruto akienda aendenge, Rigathi Gachagua kama anataka kuwa president angoje. Angoje after 50 years. Lakini huyu akiingia tena ndiye anatutesa tu, pia yeye ndiye atatutesa tu kabisa. Lakini sasa ukiongeza zingine, mtu anakuambia ati wewe mbona unatusingi Rigathi Gachagua? Hapo tunasema ukweli, si mtusi, lakini hii ni system inatumika na ndio iko. Hamwezi mkajua plani za huyu jamaa na William Samoei Ruto ni nini wanapanga. Hamjui kabisa. Lakini Mkenya kama uko tu na akili, piga kura, pigia Rigathi Gachagua kura, alafu ungojee matokeo. Wacha atume hata hao watu wake waende, wacha atume hata Malala, wacha sijui atume sijui huyu, wacha atume hao watu wake waende. Lakini mimi siwezi nikafurahisha mtu ati mimi nimfurahishe nionekane mzuri, siwezi nikafurahisha. Hata supporter wa Rigathi Gachagua mtanisamee tu, mimi nawaambia ukweli. Nyinyi kama mnakula pesa kuleni. Akitoka nje akirudi awaletee tena pesa mkule. Lakini ikifika mnakisema mkiniambia maneno ya kumpatia nini ati uongozi, siwezi. Mimi si mjinga bwana. Pia mimi naangalia mbele. Wao tena ndio walituletea huyo. Huyo ndiye anatupitia shida. Wao pia tena tunataka watutolee huyo mtu. Wakienda huko US ama UK waende waulize wa nini? Waulize hao wa nini? Wazungu. Mbinu gani tunaweza tumia tutoe William Samoei Ruto alafu mimi niingie? Wao ndio walimuweka. Na sisi ndio tunaumia. Hata wao hawaumii. Hiyo ndio iko tu. Mimi Rigathi Gachagua, mimi nilisema kusupport Rigathi Gachagua ni kama kuniambia tu ni support umbwa yenye inaenda kukufa kesho. Mimi siwezi kwa Rigathi Gachagua, siwezi. Either akuwe mtu mwingine, lakini asikuwa ameshawahi kuwa kwa serikali. Kama Ruto amekuwa kwa ya Moi na ndio huyo anatutesa. Tulikuwa tunajua atakuja kututesa? Hatukuwa tunajua. Kibaki hata kama alifanya yake mazuri, akaleta free education. Tukumbuke 2007 wakiwa na huyu nani, Martha Karua, kitu yenye walifanya. Bado alikuwa kwa serikali yetu ya Moi pia yeye. Kuja hata Uhuru Kenyatta the same same, hata kama alifanya mazuri, bado alikuwa kwa hiyo serikali ya nani? Ya Moi. Ukuja huyu mwenye ako saa hii anajiita usijui huyu Ruto. Sasa nyinyi mnataka kuchagua wale viongozi Wenye wamekuwa kwa serikali ya Moi waendelee kututesa sisi? So mtumie akili, mchague viongozi wengine wenye at least hata kama kiongozi hajulikani. Shida yetu ya Kenya, tunataka kuona mtu ati ako na nini. Sasa hii hao wakina Sifuna ati hao watazunguka. Lakini ukiwaambia hao vijana wanaweza kuwa na uongozi, mnatuambia ati wanatumika. Sisi hatutaki kusikia Sifuna, kwanza Sifuna asijaribu kuungana na Rigathi Gachagua. Sisi tunataka movement ya Linda Wananchi ikuwe tu ya Linda Wananchi. Kama ni one term, ikuwe tu ni one term. Yeye akienda, yeye anatembea na jina yake. Rigathi Gachagua ako na jina yake ya one term ya Mount Kenya. Saa ile anasanya watu wake huko Mount Kenya. Akiingia kwa uongozi bado wao ndio watakuja kufaidika. Na nyinyi tena bado ndio mtaendelea kuumia. Vitu mingi, kampuni mingi zimeanguka kutoka kule Western na kule Nyanza kupitia hao watu wa nini? Hao viongozi kutoka hao wa Mount Kenya. Hiyo nayo ni ukweli. Sasa Rigathi Gachagua atakuja atoke UK, akuja atuambie anataka kusimama. Yeye hakuna mwenye anataka kupigia Rigathi Gachagua kura, mpigie kura. Mimi hata hiyo siku siwezi nikapiga kura, wacha nikae basi, apite. Na hiyo ni plani yenye Rigathi Gachagua ako nayo ya 2032. Hata si ya saa hii. Ya saa hii wanataka wahakikishe wamerudisha William Samoei Ruto. Tena wakishamrudisha ndio hesabu yenye wanapiga. Na sisi tunasema hiyo ukora tulishajua. Na Rigathi Gachagua tunakujua. Sana sana mimi nakujua. We si kiongozi. Mimi hata waje vile wanasemanga ukabila. Mimi sitaki kujua maneno ya ukabila. We si kiongozi, we ukiingia utatuumiza. Ukweli ndio iko. Kiambia watu one term, tutembee na mtu mwenye at least ako sawa, wanakuambia ati mimi kwa Rigathi Gachagua, mimi nawaambia nikirudia, mimi ni one term, lakini Rigathi Gachagua hata aende UK, hata aende wapi, arudi, aniambie kulikuwa kukakua, na mimi kitu aniambie, angeniambia nikiwa ndani ya nini, ndani ya serikali. Saa hii watu wenye tunataka kuwaambia, mkiungana tu na Rigathi Gachagua, hapo sasa sisi tumeisha. Asanteni.